Naitwa mrakibu msaidizi Thomas Majuto, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Hapa tuko eneo la Mwime, kata ya Zongomela, mgodi wa Nkandi, ambako tarehe 1 mwezi wa pili ilitokea maporomoko ya mgodi na kufikia watu watatu. Mpaka jana tumepata watu wawili na mmoja mpaka sasa hajapatikana, juhudi zinaendelea. Kwa siku ya leo tuliweza kufika sehemu ambayo wale wajana walipatikana na huyo hakuweza kupatikana, na inavyoonekana alizama chini zaidi ya shimo. Kwa hiyo juhudi zilizopo sasa hizi ni kupata pampu zaidi ambazo ni kubwa kwa ajili ya kupampu maji ambayo yamo ndani ya shimo ili ziweze kumfikia huko chini aliko. Ambaye alipatikana wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula. Miili yao ilipelekwa hospitali jana na tunasubiri huyo apatikane ili tuweze kufanya au kuwahifadhi kwa pamoja.